Mko na maswali yote kutoka Amerika? Nini unataka kujua, you guy? Yeah, unajua saizi nafaa kujichocha, nafaa kujiita ras, eh?
Yeah.
When I'm around you, the ras ni the resident American specialist.
Ras. Of course, welcome back.
Yeah.
And of course, the day we are shooting this is your birthday. So, yeah.
Yeah, man, I'm getting old. And the guy, no gift, you guy. Not even we get a
Yeah, we'll come. We'll cut, tutakata keki weekend after.
sawa sawa, yeah, umesikia tu. At least. Yeah, okay.
So, you are stressed, you're back in Kenya.
It's a bitter, only bittersweet. Like, I'm happy to be back in Kenya, but still niko sad kuona the way tuko nyuma.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua kuna ile vile mtu jidanganyaga in this amount of years, like when we started building these roads, eh?
Mm, mm.
Because I won't lie to you, Ian, vile niliendaga 2009, we just started to build roads, you see.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
So I could see the difference between huko na hapa, but I didn't think it was that big because nilijidanganya vile tunaendelea kuzibuild, tuna watu wakitoka majuu wakiona, they're like, hey, damn, they're doing something.
Mm. Mm.
You guys nilienda Texas jo, kuna 10 lanes zinaenda hivi, 10, halafu kuna 10 zingine zinaenda hivi.
Yeah. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Try kuimagine hivyo, try kuimagine unaishia Naivasha na kuna 10 lanes ya kuenda Naivasha, another 10 lanes ya kutoka Naivasha ikikuja Nairobi, and everyone is following rules, so hakuna traffic, ni zzz.
Mm. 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 I think that's a road network.
Alafu
See, we have roads.
yes, another thing, Ian jo, fuel is cheaper in America than Kenya.
Okay. Mm.
You know that?
Mm. Mm.
Ngata ni cheaper.
Damn. Mm.
So a gallon is like 3.85 liters, if I'm not wrong. Let me check. A gallon should be 3.585 liters, yes?
Mm.
Goes for like around ni 3.785 liters, yes?
Mm.
It goes for around $3.25.
Mm-hmm.
Yes.
Mm.
Places zingine ni 3.19. Place ka Texas, 'cause Texas, I think, produces oil.
Mm.
So place expensive ile bei ya mafuta inawezaendana na Kenya ni California, because California, the cost of living is high.
Yeah. Mm. Mm.
But don't forget the minimum wage in that country is ridiculous. Nacheki.
Yeah.
So mtu iko huko anaweza afford ngata na mtu iko Kenya hawezi afford.
Mm.
So sisi tukibuy lita moja for around 200 shillings, I remember I calculated it, yes?
Mm.
America wanabuy lita moja for 113 shillings, 110 shillings, 110 shillings.
Mm. Mm. It's almost, yeah.
See, so try to imagine.
Damn. It's a whole.
So there's that.
Mm.
Then of course they produce oil and they produce nini, but it was still interesting to find out that hizi vitu na expect kuwe expensive states juu the cost of living, watu wako na magari, watu wana need magari, una expect price iende, price bado iko chini.
Mm. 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 Mm.
So I found that to be super interesting.
That's super interesting.
But another thing vile nashinda nikisema ni kitu iliniscare ni the fact that in America, Ian, you never worry about your phone being snatched.
Mm. Mm.
How dope is that? Ushajuaga vile tushakuaga ndae na wewe nakwambia, buda jo, inua hiyo window.
Yeah.
Okay, huko unatembea unaseti, right, the average American, eh?
Yeah.
Useti phone kwa mfuko ya nyuma alafu anatembea.
Mm-hmm. Ah.
Like, what the hell? I'm there like, mpaka hizi raya za Kenya ziliwaga jinga, lazima raya ambayo like, buda jo, ukishia States ukiona msee ameweka phone usiibe, kuzujua kuna kifaa lakini zaishia huko, alafu kisema, wacha niibe hii.
Mm. Yeah.
Alafu before you know it umejienga shida zingine 'cause phone ndatresiwa, alafu umerudishwa Kenya.
Yeah. Yeah. And yeah.
So buda jo, kama unaishia States usiibe simu kama ni mwizi wa simu, kuza kosagi mwizi wa simu.
See?
Kuna raya fulani waga iko nini damu, lakini time haituwatch inaiba simu.
Mm. Akona wizi kwa damu.
Yeah. So watu waibagi simu jo.
So yeah, 'cause yeah, that's good.
Yeah. That's a medieval crime huko.
That's good, man. That's good. 'Cause yeah, nimetoka, of course, umesema nimetoka nini hizo side za nini, Jamhuri Grounds. Hiyo memory ya Jambi. Na of course politicians being politicians. Nani alichado?
Nani?
Unajua kuna wase wali notice, raya za Kibich zili notice CS atakuwa. Kwa hiyo memo, yeah.
Hababu.
So alikuwa amemngoja hapo nje. Of course kuna zenye alitupa hapo like some few, few thousands. So mi nikitoka, nikaa tulitokanisha.
Wasaka fightia.
So mi nikitoka nje ya gate napata gate imefungwa, napata raya ziko nje, nauliza wochi, what's happening? Inaweza kuwa trumpet ilikuwa. Unajua kuna watu wako locked na nini.
Yeah.
Akaniambia hapana, ameachiwa pesa. Of course kuna wenye walipotea nazo, they were being scolded na nini.
Yeah.
But sasa nikaambia huyo wochi mi sitoki hapa.
Kabla hii nini crowd disperse.
Mm.
'Cause I was just standing out.
Yeah.
Nimetoka place.
You look like a meal.
Yeah, man.
Yeah.
Alafu niko na simu mbili. Yeah.
Kwanza.
Nilingoja hizo raya zisort out their differences. Na nini na nini. Yeah, 'cause I hapa kulose phone.
Kusa
Nilikuwa naona tu this is that crowd.
talking of losing phones, uliona hii footage ya msee alikuwa na arrestiwa na makarao, alafu raya fulani ikienda ikasnatch phone yake? Ulicheki hiyo kitu?
Yeah.
Msee iko down, ananinua na makarao hapa Kenya.
Alafu hiyo raya ingine ina
Raya ikamka ikachukua tu simu na ikaishia. Like, that's the level of thievery.
kai simu.
So ikaijo ile area jo raya zina shughuli na simu yako, uko comfortable. Alafu in some neighborhoods tuko tunaacha tu like laptop. Wachikivlio laptop yangu jo nilisavia for long, niko naiacha tu kwa ndae jo, naiacha hivyo na naishia na nakula bila stress jo, niko sure nitaenda niipate.
Yeah. What the hell?
Like, look at that, like.
Kenya, you even need your bag uliget niko na like anti theft bags, eh?
Yeah. So yani unakama una realize afterwards, we come and realize like we are very dishonest people at all levels.
Yeah.
Wacheki, like the politicians are super dishonest and then even the citizens. Like, dude, jaribu dhubutu kuweka phone yako kwa your back pocket katikati ya tao, uone vile utashangaa.
Yeah.
Shuga, utashangaa. Mi mpaka survival instinct zangu zishaniambia nikiweka simu kwa mfuko wa nyuma nitakalia simu nipasue screen. Wajele, like ushajiambia,
Yeah, true. Yeah.
dudes just put their phones huko.
Yeah.
Like, dude, uko kwa traffic hivi.
Yeah.
Kuna siku moja nimecheka, nilikuwa na nani nilikuwa na yeye, I don't think ilikuwa on Sunday, but nakumbuka kuna mse tulikuwa naye kwa traffic, alafu ilikuwa Okeno jo, tumetoka naye Best Buy jo, nilikuwa naye kwa traffic hivi jo, nikakumbuka jo, nikainua niko zile za simu inaweza ibiwa, because it takes ile trauma ya Kenya, it stays with you everywhere, it follows you everywhere.
Yeah.
You expect people to steal from you and whatever. Like, we need to be more honest people. We can't be us tuna claim we are better than this, we are better than that, and then tuna do this like bullshit crimes. Like right now, stealing hizi akina iPhone 15, iPhone 16, I think from iPhone 14 you're wasting your time. Like hiyo kitu, I think ni iPhone msee alikuwa nichanua hapa that ile screen yenyewe iko attached to your phone, so ukitoa hiyo screen, even as a working screen, ukiitumia kwa phone ingine itawak, 'cause inajua haikuwa designed kuwork na.
Yeah. Umeharibu.
But how are you going to explain that to some stupid guy hapa katikati ya tao that usiibe hii kitu, ukishikwa utapigwa?
Yeah.
Alafu but hakuna wizi jo, hakuna wizi hii ya kijinga.
Oh. Alafu another interesting thing umenishow ni, of course ulikuwa uniambia huko truck driver, some of them live in their trucks.
Yeah.
And nilikuwa nakuuliza na choo
Yeah, like vitu kama choo hizo si shida.
naenda like how do they dispose their waste?
Hakuna choo ndani ya truck, but kuna hizo ma truck rest stop, kuna jina zinapatiwa. Alafu kuna notice kwa highway, mnaambiwa hii place ya kurest iko closed, endeni kwa hii ingine, like kwa highway. So nakuwa tukidrive na nani, tukidrive na Mr. K4, tukitoka masai za like DC tunarudi back to New Jersey, kuna place nilikuwa nimeona sijui nini nini closed, go to, akaniambia hiyo ni wase wa truck wanaambiwa waende. Like everything is organized. Najua it's a system and the system works and they are, unaunderstand? Yeah. So of course utafala atasema like, ah, huyu msee amekuja hapa 2 weeks anafikiria it's better than kwenda huko.
Yeah.
It's better than Kenya. And yes, home is best, but that airport we have is embarrassing.
Yeah.
You get jo, immigration yetu, tulitoka kwa an international flight, yeah, international flight, tumetoka tunashuka kwa stairs ndio tuingie kwa basi. Wanataka kuniambia a very good stowaway haezi hepa? Alafu after hapo unaingia kwa corridor, sindio? Unaingia kwa corridor, unaanza tu kutembea tu. So huwezi niambia hakuna msee haezi nini, alikuwa anaweza jifanyisha nini, aende kwa choo na achange nguo, semekana nguo zinakakaa uniform, na apite tu hivyo akienda pahali.
Yeah.
Watu wanajuana hivyo. You can enter the country illegally.
Yeah.
That's why hizi nini zingine zinakuaga na hiyo shit, ukitoka kwa ndege inakuaga automatically unaingia kwa kikorido cha unaenda immigration, and it makes it super hard for you.
Na hakuna wase wengine like
Alafu I'm sure zinakuaga na cameras kabisa, ukiingia kwa choo ama nini utakujiwa. Hii shit yetu, it's a joke. Yeah, it's a freaking joke and there's nothing.
It's a bus terminal.
It's a bus terminal and we are okay with it. And it's not a bus terminal because that's what we can afford. We can afford better, but people need to line their pockets.